Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi nimeona watu wengine wanasema Rais Ruto ati akuwe presidential, na hiyo ni kweli, President Ruto is presidential, lakini niko na swali kwa wale jamaa. Nyinyi mumetumia muda wenu wote sio kueleza sera zenu kwa Wakenya, sio kusema sera yenu ni nini, mambo ya kilimo, mambo ya afya, mambo ya barabara, mambo ya stima. Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais? You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli. Awachane hawa watu, ni watu wadogo. Awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa, my friend. Hii ni vita kidogo hii. Hii ni kidogo. So wale wana lecture rais wamheshimu kwanza. Wengine walipewa kazi ya kumsaidia wakashindwa. Badala ya kukuja hapa Bomet kama vile fireman amekuja kwa mambo ya soko, kwa mambo ya barabara, wao hawakukanyanga hapa. Kazi yao ilikuwa kudharau rais na kuchochea wananchi, kwa sababu nchi ilikuwa na matatizo ya kiuchumi, kuchochea wananchi ati hakuna kazi inaendelea. Saa hii wakiulizwa ile siku walikuwa ofisi walifanyia nini, mradi mmoja walileta Bomet, hawasemi. Kazi yao ni kutusi rais. Mimi nimesema ya kwamba before you start demanding the president to be presidential, you must treat President Ruto as president. Mbona hawakuambia Uhuru Kenyatta one term? Mbona hawakuambia Mwai Kibaki one term? Niseme nisiseme? Yaani kuna rais tumekuwa naye ambaye ni perfect hii dunia? Si rais ni mwanadamu kama sisi? The government is a human institution and there is no perfect government. How come during Kibaki's time nobody said one term? How come during Uhuru Kenyatta's time nobody said one term? Hii madharau na Rais Ruto imetoka wapi? Na hawa jamaa, mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli, aniachie hawa watu. Hao ni watu wadogo kisiasa, wengine hawajakuwa anything, wamekuwa tu mbunge one term. Mtu amekuwa mbunge one term, hii one term anaambia watu yeye ndiye one term kwa sababu alikuwa mbunge one term, na hakuna kazi ingine dunia hii amefanya. Sisi tumepigana vita kubwa. Kuna siku miaka 20 sasa imepita, huyu huyu Rais Ruto huyu, wazungu wakakuja hapa wanataka kumtafutia kesi ya uongo, wakampeleka ICC kule Hague. Hawa watu wanajifanya ati ndio walisaidia Rais Ruto. Sikuwaona siku hiyo Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa na kesi ya ICC. Mimi nilikuwa wakili pale. Niseme niliseme? Si mimi nilikuwa waziri wa William, nilikuwa wakili wa William Ruto? Si nilikuwa wakili wake katika ile kesi ya mzungu wakiwa na Uhuru Kenyatta? Hao watu wanajifanya ni hodari na walitetea William Ruto. Mbona sikuwaona siku hiyo? Alafu mnakuja kutulecture hapa. Mwachane na rais. Wacha rais atengeneze Kenya. Kesho ile reli ambayo ilikwama pale Suswa, rais anaanza ujenzi wake kesho. Ndio itoke hapo Suswa, ingie Narok, ingie Bomet, Nyamira, Kisumu. Na ikifika Kisumu iende Malaba. Jumamosi Rais wa Kenya William Ruto na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni watakuwa Kisumu kwa hiyo maneno ya reli. Niseme nisiseme? Alafu mnatuambia one term. Mnatuambia one term wakati Bomet imepata kilomita 525 za barabara na bilioni 19.5 za barabara. Saa hiyo ndio mnakuja na one term. Saa ile mbolea imetoka 7,000 ikafika 2,500 ndio mnataka unasema one term. Rais ameshaanzisha upanuzi wa barabara kuu kutoka Rironi pale Limuru kuingia Nakuru kwenda Mau Summit, na ikifika Mau Summit moja iende Eldoret Malaba, ingine ipitie Kericho, na pia tupanue ingine ya kuingia pande hii yetu ya chini ya Narok na Bomet. Iko, it's in the works. After the railway, we are also going to look at the expansion of the road connecting Narok, Bomet into Nyanza. Give us time to transform Kenya. Na mbona hamkupigia marais wale wengine kelele? Mbona hakuna rais amefanya one term Kenya? Ati William Ruto saa hii sasa ndio Kiingereza imejaa na kiherehere na kujipiga kifua. Nyinyi mkome, na msipokoma tutawakomesha vile tulikomesha Ocampo wa ICC. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao watu wana madharau mingi, wawache bwana. Na sisi haturingi. Rais Ruto haringi. Yeye amekuwa mbunge 15 years, amekuwa waziri, amekuwa deputy president for 10 years, na saa hii ni rais. Alafu anatukanwa na mtu amekuwa mbunge wa term moja. Huyu fireman, si mimi nimekuwa senator miaka 10? Si nimekuwa leader of majority miaka 5? Si nimekuwa deputy speaker miaka 3? Si nimekuwa waziri wa usalama miaka 2? Si sasa mimi ni deputy rais? Mbona mimi siongei, lakini wakora wengine hapo kidogo ndio wanakuja kutuongelesha hapa na waende wasiende? Waende wasiende? Mnataka tuweke stima, tujenge masoko. Na hii soko ya Chebunyo sio peke yake. Hapa Bomet masoko ni mingi. Sotik Modern Market 359 million shillings. Bomet Town Modern Market, we are starting there, a modern market in Bomet Town 350 million shillings. Tunaweka pia soko kule Mulot, ingine Ndanai, kila mahali. Tuko na ingine inaitwa affordable housing. Hapo Nyangores tumejenga manyumba 220, iko karibu kumalizika at a cost of 505 million. We are starting phase 2 ya hiyo affordable housing project ambaye tutajenga manyumba 2,000 kwa gharama ya bilioni 4 hapa Bomet. Hostels, tunajengea wanafunzi hostels. Hii Chepalungu TTI tunataka tuweke hostels hapo vitanda 340 na tutatumia 144 million shillings. Bomet University first phase tunajenga vitanda 840 at a cost of 566 million. Phase 2 tutajenga 1,200 beds for Bomet University students. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? Tujenge mahostels ya wanafunzi, tujenge affordable housing, tujenge masoko ya wanabiashara, tujenge barabara, tuongeze stima. Bas, kwa hivyo mimi nataka niseme niko area na next week nitarudi tena Bomet. Na after 2 weeks nitarudi tena Bomet. Si namna hiyo? After another 1 month narudi Bomet. Na kila siku nikikuja, sitakuja kuongea tu mambo ya bure. Mimi nitakuja na mradi wa maendeleo ambao mimi na viongozi wenu tukisaidiwa na rais tumehakikisha kwamba imeletwa hapa Bomet. Si namna hiyo? Ndio siku ya kura tukikuja kuomba kura na rais, mtauliza wewe fireman, ulisaidia rais akaleta nini hapa Bomet? Niseme nisiseme?
Mnanikaribisha? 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 Nirudi tena kwa mambo ya barabara zetu, kwa mambo ya stima. Wangapi wanasema nimekaribishwa hapa Bomet jameni? Wonderful. Wangapi wanasema nimekaribishwa, nimekaribishwa? Wangapi wanasema nimekaribishwa? Unajua hawa wananchi